夠啦。
Yes, basi tumetoka kwenye sehemu ya 59 na sasa hapa ni sehemu ya 60. Tunazidi kusonga mbele sambamba na mkali wao huyu hapa ambaye anaitwa Mgusi Studio kama kawaida kutoka pale Chekereni Releni kama kawaida. Ni uhakika movies kila siku zile kali unajipatia pale kwa bei jumla na rejareja, ni movies aina zote. Ukitaka Korea unapata single movies za kijanja kweli yani. Okay. Movie za kizungu pia zinapatikana pale kwa fujo sana, bila kusahau zile za Japani, Filipino, Kichina, Kihindi. Ni Mgusi Studio kama kawaida. Usisahau pia niko sambamba na mkali wao ambaye anaitwa Ezekia Studio kutokea kule Mbalizi, Mbeya Tarafani. Anapatikana pale mitaa ya Tarafani opposite kabisa na soko la wakulima. Movie kali zote zinapatikana pale kwa bei jumla rejareja, bila kusahau memory card, flash disk, card reader pia unapata pale kwa Ezekia Studio, lakini pia anasafisha na picha, anapiga na passport size mkali wao kama kawaida. Yep. Lakini pia katika kwenda mbele vile vile niko na Tayari Studio wa pale Rombo Mashati opposite kabisa na ofisi ya Sakos, lakini pia unampata na pale Olele. Movie kali zote za kijanja zinapatikana pale kwa Tayari Studio, bila kusahau memory card, flash disk, card reader pia unaweza kujipatia pale. Huu ni baba la baba Mgusi Studio, mitaa hapo Chekereni, namba ya simu ni hapo katika TV yako ulipo popote unajipatia huduma zaidi. Ni hapo Chekereni wanasema karibu kabisa na mashine ya kukamua mafuta ya alizeti unampata mkali wao. Tunaenda mbele katika sehemu ya 60. Baada ya binti kusema kwamba tayari ashakuwa mwanamke wa mfalme, basi jamaa alimjibu kama hivi hapa, kama tulivyoona katika sehemu iliyopita. Akaambia kama ndio hivyo, wewe hapo
낭자의 목숨.
basi nitachukua maisha yako, sitakuwa na namna, kwa sababu tayari ushakuwa mwanamke wa mfalme. Kwa hiyo nitachukua maisha yako, kwamba atamuua binti kuliko mfalme ampate, yeye atamuua. Wote wakosi mzee. Haya basi ndo kama hivyo. Ni sehemu ya 60 kama kawaida, sehemu ya 60.
여인을 가두거라.
Mwanamke mfungie. Prince alimaliza maongezi, binti hakumuelewa, kwa hiyo ikabidi amwache binti kama alivyo.
쉬어.
Wewe nifuate. Mipango inaendelea, muda si mrefu mfalme atakapoipata ile barua itakuwa ni njia rahisi sasa ya kuja kumuua.
만나는 날까지.
Binti atakumbuka siku moja mfalme alimpatiaga kisu fulani na kumwambia kwamba hii hapa itakulinda, jilinde binafsi mpaka pale tutakapokutana tena. Basi hichi kisu binti anacho, ikabidi akifiche. Yep. Pana pili kwa mfalme ni katika jumba la kifalme. Mfalme
양고에서 그 궁녀를 찾아냈다 하옵니다.
basi wamempata yule kijakazi, lakini wamekosa ushahidi kutoka kwenye chumba cha
하옵서는
김숙이 궐 안에 있어 보석된 것뿐.
Lady Kim. Basi Lady Kim alikuwa akitumiwa kwa sababu alikuwa hapo katika jumba la kifalme.
증자들은
Sasa huenda alikuwa ni mtu ambaye husiki sana na mapinduzi, lakini ni mtu ambaye pia anahusika.
어찌되어
Nini kimetokea kwa wale walinzi ambao walikuwa wakimfuatilia Prince? Jamaa anasema mpaka sasa hatujapata taarifa zozote. Alafu pia mfalme akakabidhiwa barua.
홍숙이 마마
Hii hapa anamaanisha hii imekutanika katika chumba cha Lady Hong.
에서 발견된 전하께 남겨주신 것.
Inavyoonekana kwamba hii ni barua ambayo sasa aliacha kwa ajili yako. Basi twende. Haya, wampishe mfalme. Ni barua ambayo mara ya mwisho binti aliandika kwa ajili ya mfalme kabla mambo yote kutokea. Alitaka mfalme asije kumsindikiza wakati ambapo alipopanga kwamba aondoke katika jumba la kifalme. Barua inasema hivi kwamba mfalme, sidhani kama nitakuona wakati ambapo nitakao nikiondoka, lakini
될 것 같아. 전하와 함께했던 모든 순간이
kiukweli nilikuwa na furaha sana nilivyokuwa na wewe baada ya kushare ile moment nzuri sana.
더 이상 바랄 게 없다 말씀드렸지만 그래도 한 가지만 더 바람
Na niseme tu kwamba sina ambacho natamani, lakini kama kingekuwepo basi nakutakia hapo uwe na amani.
평안하셨으면 더는 몸도 마음도 아픈 날 없이
Natumai kabisa kwamba hutakuwepo katika maumivu, hautaumwa na utakuwa ngangari.
그리 빌겠습니다.
Popote nitakapokuwepo, popote nilipo, nitazidi kukuombea na nitazidi kuwepo kwa ajili yako.
그리겠습니다.
Barua hii ikamuumiza sana mfalme ase. Mpaka sasa hajui wapi binti alipo, kwa sababu Prince kamuhifadhi binti katika kempu yake ya siri na mfalme hajui kwamba ni wapi. Na mfalme sasa hivi kumbuka wote zile ndoto. Laiti kama mkuta naota zile ndoto, basi huenda yote asingetokea. Tuje pona pili katika nyumba ya bwana ambaye anaitwa Kimanchani. Mpambe analeta taarifa udaku.
Mpaka sasa hawajapata taarifa zozote kutoka kwa Prince.
질이 아무도 소식이 없는.
Sasa mbona mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote?
김숙이만만
Taarifa kuhusiana na Prince pamoja na Lady Kim hatujapata taarifa zozote kutoka kwao. Labda
거사를 실패한 거 아닐까?
mission itakuwa imefeli. Nini ambacho namaanisha?
어쩝니까? 이 집안도 거기 병으로.
Familia yetu si inategemea mission.
내가
Wewe unathubutuje? Kwani mimi ndo mtu ambaye nimefeli mission, eh? Nimesababisha mpaka mpango kafeli, wewe ni mpuzi. Mheshimiwa, ni mimi hapa Song Muyuni. Ingia haraka haraka. Haya. Huyu amekuja na udaku kutoka huko nje. Kapata taarifa gani?
알아보았느냐?
Umepata chochote huko nje?
거사는
Nimesikia eti kwamba mission imefeli.
실패했답니다.
Mission imefeli.
김숙이 마음께도 지 않습니다.
Alafu pia sijapata kuweza kuwasiliana na Lady Kim. Aya.
그런데 대군의 병사들이
Lakini nimesikia kwamba vijana wa Prince wamemteka binti, yani mtoto Kang Inso, binti yule ambaye anaitwa
납치했답니다.
여인을 그 왕
Lady Hong. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi Prince anahitaji kumtumia yule mwanamke kumtega mfalme. Kama ndio hivyo basi mission bado haijafeli. Mission inaendelea. Prince kamteka yule mwanamke na yule mwanamke ni udhaifu wa mfalme. Basi kwa sababu hapa pako wazi, nadhani kwamba tutaweza kumwona mfalme atakapokuwa anakuja.
왕이 트였어. 왕이 어찌할 거냐?
Wewe uliniuliza mara mwisho kwamba kama mfalme asipokuja nini ambacho nitafanya? Si uliniuliza hivyo? Sasa ni hivi, lazima atakuja.
왕은 나올 겁니다. 어신도 여인과
Kwa sababu inavyoonekana kwamba watu wanapendana sana, ni mfalme pamoja na binti, kwa hiyo lazima watakuja, yani mfalme atakuja. Na barua sasa hivi lazima itakuwa imemfikia mfalme, ni kweli barua inafikishwa hapa.
반란군이 보내온
Basi ni barua kutoka kwa jeshi la kiasi, barua kutoka kwa Prince.
황례가 아니옵니다.
Mheshimiwa, ni mimi hapa Chifu Wang. Basi naingia ndani hapo. Barua inasema hivi kwamba wale walinzi ambao walituma tufuatilie tumewaua.
군사들은 모두 죽여. 각산 소기골 혼자 와라.
Njoo sehemu moja ambayo inaitwa Samak peke yako katika milima ya Samak.
인질의 목
Utakapofanya upumbavu, upuuzi, basi mateka pia watauawa. Kwa hiyo mfalme atatakiwa aende sehemu moja ambayo inaitwa Samak. Samak mida ya kesho aende peke yake.
대체는 무슨
Sasa inawezekanaje mfalme ukaenda peke yako? Ni hatari.
아니 되옵니다.
Hapana mfalme, usiende huko.
절대 나가시면 아니.
Usiende huko tafadhali.
전하, 한문
Mfalme, ni mimi hapa ni Mo. Mfalme atatakiwa aende peke yake. Sasa atakapoenda peke yake itakuwa ni hatari kwamba atauawa. Mfalme, basi Onkyo ameuawa jana usiku.
교대감이 간발
Tumekuta maiti yake leo. Nini?
살해란 누가?
Yote ameuawa. Mauaji yamefanyika. Nani kafanya hivyo? Basi mfalme alimalizia na kusema ni Prince. Prince ndo kafanya hayo mauaji. Kamuua Honkyo. Mzee wa watu ambaye alikuwa na shida, mzee wa watu mpole. Prince kafanya hivyo. Sasa mfalme anajilaumu na kusema haya yote yanatokea kwa sababu yangu.
사치로
Makosa ni yangu. Bwana akamwambia hapana mfalme, makosa si yako.
많이 되옵니다.
Usifikirie namna hiyo. Wewe usike na chochote bana.
헌데 어찌 대체 왜 홍교 대감을?
Lakini ni kwa nini imekuwa sasa kwa Honkyo? Hey mheshimiwa.
홍기호가
Honkyo lazima kuna kitu ambacho labda atakuwa alikuwa anajua. Kwa hiyo Prince akahofia ikabidi amuue. Hiyo ndio sababu kuu ya Prince kumuua Honkyo ni kweli. Yule mzee alikuwa anafahamu issue nzima kwamba wapi alipo. Wakati huo katika sehemu ya siri, basi vijana wanapatiwa msosi, watu wanapatiwa diko mzee. Prince akafika hapa.
인질들에게도 식사.
Umewapatia pia wale wafungwa msosi. Mwanamke anasema hapana. Basi wale tutatumia katika misheni yetu, kwa hiyo wapatie diko. Prince alitoa order. Wale mateka wapatiwe diko. Basi binti anacho hichi kisu hapa. Kasikia kuna mtu anakuja kabida kifiche. Walitoa msosi. Msosi wenyewe ni ajabu kweli yani.
드십시오.
Basi kuleni.
끼니는 챙겨.
Prince akasema kwamba nawapatie. Binti anacho kile kisu. Anahitaji kukitumia, atakitumiaje? Baada ya wale kupatiwa zile dawa, basi sasa hivi anakurupuka. Alimuita mtoto wa kike. Wola.
정신이 들어?
Upo sawa?
괜찮아?
Umeamka sasa? Upo salama?
입니다.
Anasema naumia, hizi kama zinaniumiza. Lakini
우리
eti sisi mimi na wewe tutaenda kufia hapa katika sehemu kama hii.
적겠지만 앞에 조무래기 몇 놈밖에 없습니다. 방법이야 생각해보면 되는 거고.
Sasa mimi nadhani kwamba nitapata wazo. Utakapotoka hapa kabla yangu, mimi nitasema hapana.
널 두고 나 혼자
Utathubutuje kukuacha wewe nyuma na kati umeumia?
지가
Mimi nitaondoka na wewe mguu kwa mguu, siwezi kukuacha peke yako hapa.
Akamwambia sasa
우리들이 여기서 같이 우리 둘만 죽냐?
tufe hapa pamoja. Tufe hapa.
우리를 볼모로
Haitosaidia kwa sababu atatutumia sisi kumdhuru mfalme.
겠지. 그러니까 마마께서 먼저 나가셔
Kwa hiyo ndio maana nakwambia uondoke kabla yangu ili upeleke taarifa kwa mfalme.
저를 찾아가자.
Uende kwa mfalme
저를 살리러 오세요.
na urudi hapa uje unisaidie. Tafadhali. Mimi niache hapa. Tufanye mpango huo wa kwanza kutoka, afu mimi nibaki hapa.
전
Binti asema kabla yote, basi kwanza kabisa tukate hizi kamba na hichi kisu hapa.
주부터
Tukate kamba hizi hapa. Wakati huku mfalme analizoma barua ile. Atampatia wapi binti? Atajua binti yuko wapi?
관
예, 전하.
Chifu wangu.
불러오거라.
Basi muite yule mtabiri.
그러니까 도문현은 어찌?
Eti tunasema ni kwa ajili gani nimuite? Mfalme kuna kitu ambacho anahitaji kufanya. Atampataje binti? Basi kuna njia pekee. Njia ni ipi? Njia ni yule mwanamke. Basi ukijakaza akisema sawa, naenda kukuletea, kwamba naenda kumuita.
됐다.
Huku binti anafanikiwa. Basi wakafungua kama ifuatavyo.
그 여종이 곧 점심을
Yule kijakazi muda si mrefu ataleta hapa lunch. Sasa tufanye kitu gani?
나한테 다 생각이.
Binti asema mimi hapa nina plani. Kuna namna ambavyo watafanya. Kweli kabisa huyu hapa analeta msosi kama kawaida. Akaingia wakajifanya kwamba wako vile vile, kumbe tayari washakata kamba mzee. Binti akaruhusiwa kuingia ndani. Haya. Basi kaleta diko. Pale pale chini ulinzi. Shh, nyamaza. Usisogee na ufanye kama jinsi ninavyokuambia. Sasa wanataka nguo ili binti atoke nazo. Binti asepe. Binti anachukua nguo. Kisha akamfunga. Sasa binti lazima atoke hapa, atoroke. Ni shughuli mpaka atoke hapa. Kwanza hapa mlangoni yenyewe kuna walinzi, huko getini yenyewe kuna walinzi. Haya, akafunika sura yake, jifanya kama anakoa koa.
거기 잠깐
Wewe mbu simama hapo. Kasanukiwa. Bwana we. Ni hatari.
나 좀 보시오.
Mtizame mimi. Niangalie mimi.
고개를 돌려보라니.
Nimesema kwamba geuka wewe. Jamani, kwa huku. Jamani, kuna mwanamke hapa kadondoka. Kazimia, njoni kwa huku. Bwana, hiyo ikawa salama. Binti anasepa. Huyo. Mbio mbio. Bwana we, wanasanuka. Binti huyo mbele. Kamata huyo mwanamke. Kamateni. Che. Sasa basi nenda karipoti.
빨리 가서 보고해라.
Taarifa zikatolewa.
여인이 사라지다.
Yule mwanamke kapotea.
밥을 갖다 준 몸종이
Anasema ndio yule kijakazi alipeleka msosi, lakini matokeo yake ni kwamba akachukua nguo zake. Kwa hiyo amesepa. Prince akadata. Binti ndo mtu wa pekee wa kufanya mfalme aje na wao wamuue. Sasa kama binti akitoroka itakuwa ni hatari. Mission yao itafeli.
여인은 어느 쪽으로 갑니까?
Ameenda katika direction gani? Basi ameenda sehemu moja ambayo inaitwa Mongsok.
나를 따라.
Sasa leta kamba na unifate.
여인의 걸음이
Atakuwa hajafika mbali huyu.
반드시 잡아와야 한다.
Lazima tumkamate haraka sana. Yep.
예지몽을 시골 방도가
Sasa inawezekana mimi nikaota tena zile ndoto. Mfalme anahitaji kurudi kama mwanzo, anahitaji sasa kuota zile ndoto ile jua wapi sema ambapo binti alipo, kwa sababu lazima atamuota binti. Kwa anasema sinawezekana.
할수
그것은
Mwanamke anasema ni kweli inawezekana, lakini sasa ni hatari kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya afya yako.
위험하옵니다. 제 그룹
Utakapozirudisha tena zile ndoto, mwili wako hautoweza kuenda chochote, kwa sababu itakuwa ni kama force
육신이 그 힘을
방도
na itakosti maisha yako. Kwa hiyo inawezekana, si ndio? Huyu anasema ndio inawezekana.
행하거라.
Akaambia sasa fanya hivyo, fanya mpango, niote tena ndoto. Mfalme bwana anasema hii ni oda, hii ni oda kabisa. Basi kwa huku binti anakimbia mbio mbio, miguu nisaidie. Prince yupo nyuma. Basi binti akapanda katika sehemu fulani juu kidogo. Anapoenda juu ni wapi? Huko anapoenda kuna njia kwamba kuna mlima. Kwa hiyo anapanda juu ya mlima kabisa.
쪽으로 올라가고 있습니다.
Anapanda juu kabisa katika mlima huo. Prince anasema muda mrefu juu alitazama na hataendelea na safari yake kwa kuwa Njia itakuwa inatisha.
어차피 만약
다시 내려올 게 없을 겁니다.
Sasa inatakiwa tumrudishe. Anasema ndio.
모종 고개를 거쳐.
Basi tumsubirie sehemu moja ambayo inaitwa Yokmok. Kwa sababu atashuka chini.
가자.
Binti hawezi akapanda juu moja kwa moja, lazima atashuka chini. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo watamsubiria kwamba lazima atapita katika njia fulani. Hawezi kupanda juu kabisa, lazima atashuka chini. Kwa hiyo watamsubiria chini. Hawana shida naye kabisa. Kwa hiyo wenyewe wanapita shortcut, watamsubiria katika njia fulani. Wakati huo huo mwanamke alianza kufanya hivyo kama kawaida, na uwezo kwa mimi haikuchukua time, haikuchukua sekunde, basi mfalme akaanza kuota. Sasa naona yote yaliyotokea mpaka mara mwisho binti alivyotekwa, alivyokamatwa na kufikishwa katika ngome hii, na namna alivyokejeliwa kwamba mfalme hatakuja hapa kwa ajili yako, amekutelekeza.
전화는 나오지 않아.
Baadhi ya mambo mfalme anaona namna binti alivyokuwa akikejeliwa, wakimsema
이 계집을 보내라.
kwamba tutakutumia wewe ili mfalme aje hapa tumchinje. Bwana anashtuka, anasema hapana. Mfalme, kwa salama.
전하, 꿈을 꾸셨사옵.
Mfalme, umeota?
그 산속 봉우리
Anasema ni juu ya mlima. Ameona mlima.
어디선가 보았다. 분명 어디
Nadhani kwamba mlima nishaonaga sehemu fulani kabla.
삼각산.
Sehemu moja inaitwa Samak.
선왕전한테 함께 국가
Katika mlima fulani. Ni sehemu ambapo inafanyika baada ya kufanya kumbukumbu za mfalme aliyepoteza maisha.
군사들을
Anasema basi kusanya wanajeshi na twende tukafanya uvamizi mida usiku.
그리고서
Katika mlima ambapo wanauita Samak. Samgak, sorry, ni Samgak. Basi huku ndo anapaita Samgak. Mfalme tayari kashapajua kwamba ni huku. Binti anapita lakini anasubiriwa katika njia fulani kwa sababu lazima atapita katika njia hiyo. Binti ametembea mpaka basi huku ni hatari.
갈 수가 없는데.
Anasema siwezi kuendelea na njia hii. Kama Prince alivyotabiri kwamba binti hataendelea na njia, kwa hiyo atapita njia fulani vya chini, kwa watu watafanya tu kumsubiria. Usiku ndio huu mfalme anasema lazima makao yao makuu yatakuwa ni pale chini ya mlima.
저기 보이는 저 봉우리 밑에 밤이 깊어질 것이다.
Kwa hiyo tunaenda kuvamia haraka patakapokuwa usiku zaidi.
하고 나면 합세의 역당을 생
Ndio maana yake kila mmoja lazima tutajumuika kwa kamata wahalifu waasi, na lazima
인질을 무사히 구해.
tuwasaidie wale mateka salama, tuwasaidie.
야!
Umeelewa? Ndiyo mfalme. Bwana we. Kwa hiyo ngoma inahamia huko ambapo wanapaita Samgak Mountain, katika mlima huu. Binti anatembea, anashuka chini, kumbe anasubiriwa. Wewe unadhani kabla inakuwaje mtu mzima? Bado tunazidi kusonga mbele. Binti bila kujua kwamba anasubiriwa. Picha hii tunamaliza sasa hivi, alafu Jumatatu jayo tutakuwa na picha mpya ambayo wanaita Lost in Love, picha ya Kichina, season tamu sana, pamoja na ile ambayo wanaita Play Girl.
악착같이 잡아.
Basi mzee anasema mimi na uhakika kwamba Prince atamleta, atamrudisha binti hapo kwa toa hofu. Prince huyu hapa ametega. Ni kweli? Hii ndio njia ambayo mtoto hakika ataipitia. Kwa sasa wao wako kwa pembeni. Wakati huo katika makao makuu katika kempu ya Princess hayupo, kwa sasa wanavamia. Basi ishara zikatolewa. Kwanza wanaanza na walinzi wa getini. Kama hivi. Yep, chap chap. Prince hayupo mzee. Kwa hiyo lazima binti pamoja na babake bwana ambaye anaitwa Joe Ngione lazima watafurahi. Wakasikia makelele.
이게 무슨 소리냐?
Eti hizi ni kelele za nini? Basi ngoja nikaangalie. Vijana wanachinjwa. Asilimia kubwa Prince ameondoka na vijana kwa hapa sasa wako wachache. Biola pale pale. Wanazama vijana wa mfalme. Kama tena wasaliti wote. Wako wapi wale mateka? Bwana alishanda bunduki mzee. Wewe.
걱정 말거라 아까.
Anasema usijali sutiati.
빠져나갈
Wewe tutatoka hapa salama. Hakuna mtoto kunizuia mimi. Hakuna mtoto kunizuia mimi ambaye atakayeweza. Msiingilie katika njia yangu. Basi pisheni. Bwana yuko na bunduki. Yongjia.
이 아비에게
Sogea karibu yangu. Simama karibu yangu. Bunduki na upanga wapi na wapi? Vitu viwili tofauti mzee. Sasa mzee anasepa. Wewe unadhani kama inakuwaje? Je, ataweza kutoka? Aha, kosa la jinai mzee. Usikose sehemu ya 61. Hii hapa ni sehemu ya 60. Tunamaliza picha hii leo, alafu Jumatatu jayo tutapokea ile picha mpya kabisa Kichina. Tulisubiri sana, wanaita Lost in Love. Ni baada ya kuonaga matangazo katika ile picha ambayo inaitwa Sweetheart ile ya Kichina kina Dao Ming Si. Sasa hatimaye Lost in Love inatoka Jumatatu jayo.
Lakini pia itatoka na picha nyingine kali ya Korea ambayo wanaita Play Girl. Advertise umeona sana, kwa hiyo usikose na usitoke. Tumalizie kwanza My Twin, alafu Jumatatu ijayo tutaanza mpya vitu vipya. Kama hivyo itapendeza tukiwa pamoja katika vipya hivyo. Usikose 61.